Kuna watu wanaenda kuoperate katika roho ya kinabii hapa. Kuna watu wanaenda kufanya kazi katika roho ya kinabii hapa.
Amen.
Kuna watu wanaenda kutumika katika roho ya kitume hapa.
Amen.
Kuna watu wanaenda kutumika katika roho ya kuinjilisti hapa.
Amen. Amen.
Yapatekeriboshaka.
Shape.
Bwana ameniambia, Bwana amedhihirisha, Bwana amedokeza, ameifungua hiyo siri.
Yes. Yes. Yes.
Kwa maana alimwambia Danieli, ninaenda kukufanya uwe mkuu juu ya wakuu wote katika Babeli hii.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Watu watakuinamia, watu watakukimbilia katika jina la Yesu hai.
Amen. Amen. Amen.
Watu wanaenda kukusanyika kwa ajili yako, si kwa sababu umekufa, kwa sababu kuna mambo makubwa yatakuwa yakitendeka katika maisha yako.
Amina. Yes.
Ulikuwa unalala unausikia mwili wote unauma. Bwana ananiambia leo chanzo kikishughulikiwa, unaenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. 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 Amen. Amen.
Maombi yataamua, na maombi hayo ninayatamka mbele yako.
Yes. Amen.
Neno hili nalolitamka mbele yako litakufanya uwe figa ambayo sio kawaida.
Amen.
Wakuu watajipanga kupata hekima kwako, watakuuliza uliwezaje, utawaambia kwa sababu ya Bwana wa majeshi.
Amen. Yes.
Sikiliza, Danieli anaamua kuingia katika maombi. Oh, hakujali yeye ana connection kiasi gani. Sikiliza, kuna watu wanapokuwa wameinuliwa sana wanafikiria kwamba kwa sababu ya heshima walionayo hawastahili tena kuomba, lakini sio Danieli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Danieli hakuwa na akili kama hiyo.
Amen.
Alijua yeye amekuwa second boss, amekuwa yeye ni mtu wa tatu, yeye boshakaramakapa, lakini anaenda mbele za Bwana.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Alijua ya kwamba yuko Mungu, yuko Bwana majeshi aketie Israeli, atokee Yerusalemu.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Huyo ndio amemweka mahali hapo.
Amen.
Usipomtambua aliyekuweka hapo, usipomtambua aliyekuweka hapo, usipomtambua aliyekuweka hapo, ukamwabudu, ukamnyenyekea, ukapiga magoti kwake, utaona hata 10,000 ulionayo utalikuta imeliwa na panya.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Utaona 10,000 ulionayo imeibiwa na watu usiowajua.
Ndio.
Nasema kama nabii, lakini yule ambaye atamwita Bwana, atakayeliitia jina la Bwana, huyo heshima itamwijia maradufu.
Yes. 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 Amen.
Mrudie Bwana. Danieli akajua ya kwamba aliyenipa hivi vyote ni Bwana, kwake nitamwabudu, nitamwazimisha, nitamwinulia, nitamwabudu usiku na mchana, kila siku mara tatu. Akapiga magoti mbele ya yule Bwana.
Danieli 6 mstari wa 23 inasema, basi mfalme akafurahi sana,
6:23. Mfalme akafurahi sana. Oh.
akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu.
Yaani ile kusikia Danieli yu hai, yu hai. Akamwambia, alipata furaha ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Akatoa oda, Danieli atolewe haraka sana katika hilo. Sikiliza, wakati upepo wa majaribu utakapokuwa umepita, Mungu akakuita akasema, Eliza, ukasema be baba, upo hujaanguka, nimebaki. Malaika alikuja akaniambia, ng'ang'ana, kaza msuli, sikuanguka, sikuwasujudia, nimebaki nikiwa huru.
Yes. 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 Yes.
Akamwambia, mbingu watacheka, watafurahi sana, watasema hakika huyu ndio kibinti na kijana tokae the New Hope.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Majaribu yanachoma kama moto, vumilia, vumilia. Ukifika wakati utakuwa unasoma lile andiko linasema, jaribu halikuwapata ninyi tu, ila ni kawaida ya nani? Ya wanadamu. Hata hivyo ashukuriwe Mungu wa mbinguni, naye atatoa mlango wa kutokea.
Amen. Amen.
Andiko hili likatimizwa kwa Danieli.
Amen.
Sasa sikiliza, anasemaje mfalme? Niko na maliza hiyo ngoma.
Mfalme anasema, ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake,
Mfalme anasema Danieli akatolewa katika tundu, hana zala lolote mwilini mwake,
kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
kwa sababu aliingia akiwa anamtumaini Mungu.
Amen.
Aliingia anamtumaini. Kitu gani kimemsababisha kumtumaini Mungu? Yale maombi. Maombi yatakupa akiba ya chakula cha baadaye.
Yes.
Maombi yatakupa akiba ya kusaidiwa baadaye.
Amen.
Kuna wakati utafika hutaweza kuomba, utakuwa unalia, lakini yale maombi kwenye stoko watauliza aliweka akiba kiasi gani huyu kwenye mfuko wa maombi.
Ndio.
Huyu jamaa amejaza, aliomba maombi ya vita, itajiwa maombi ya vita, yaanze kupigana na wale wanaopigana na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Alafu mfalme anasemaje?
Alafu mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli.
Mfalme akaamuru hivi, Waletwe watu wote waliomshtaki Danieli. Sikiliza, kipindi utakapokuwa umeshinda ndipo utakapo, unajua, sikiliza, nyinyi mnatakaga kabla hujafika mwisho wa jaribu umeshaona wanaokufezesha wamefezeshwa. Bwana anataka ufike kwanza mwisho. Angalia Danieli akuomba haya maombi, wafezeheshwe. Yeye alidiri kwanza, Baba nipe msaada, nipe kwanza msaada kwa jina la Yesu hai.
Amen. Amen. Amen.
Nipe tu msaada.
Yes.
Ulisema utanipigania, ulisema mimi ninyamaze kimya.
Yes. Yes.
Baba nipiganie tu, haleluya.
Yes.
Nipiganie kwa jina la Yesu.
Yes.
Yeye Mungu akampigania. Alipomaliza kumpigania Mungu, alafu mfalme akamwambia, Mungu akampa oda mfalme, wewe, ingawa hii amri ilikuwa ni ya kwako, kimsingi na ulitakiwa uwekwe umomo, ila sasa nimekuhurumia. Ambia sasa wale waliokamatana nani? Danieli kumleta kwako ndio watupe humo.
Daniel. Amen.
Mfalme kusikia naye alitakiwa kuwa miongoni, hakuchelewesha, akasaini oda, hawa watu wafe mara moja, watupe kule kule. Biblia inasema wamerushwa tu hivi, ungali mmoja anasema sote hajafika chini, tayari ile simba zikaamuriwa sasa vile vinywa, funguka kwa jina la Yesu. Wewe hey, baba sikiliza, hata mfupa wa kuokotaka chini. Hawa simba walikuwa na njaa ya hatari.
Amen. Amina.
Alafu Danieli yuko hapa anashuhudia. Unafikiri Danieli alifanyaje? Ndipo kuanguka kifudifudi, anasema Baba unastahili.
Amina.
Unastahili. Kwamba kumbe nilikuwa nagawanwa kiasi hiki. Kumbe mimi nimepata neema kiasi hiki.
Amen.
Sikiliza, ukianzisha kitu mahali ukaona kimesimama, usifikiri kwamba watu wote hawajawahi kuanzisha pale. Wameanzisha wakashindwa, ila Mungu alikupigania.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo lazima unyenyekee kwa Bwana. Ndipo mfalme anatoa oda hii.
Akawaamuru wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakawavunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Mstari wa 25.
25.
Ndipo mfalme Dario akawaambia watu wa kabila zote na taifa zote
Ndipo mfalme akawaambia watu wa kabila zote kwamba
na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
Amani na iongezeke kwenu.
Amen.
Amani na iongezeke kwenye biashara zenu.
Amina.
Amani na iongezeke kwenye kazi zenu.
Amen.
Amani na iongezeke kwenye huduma zenu.
Amina.
Amani iongezeke kwenye biashara zenu.
Amina.
Amani iongezeke katika mili yenu.
Amen.
Amani iongezeke katika matumbo yenu.
Amina.
Amani iongezeke katika ndoa zenu na uzao wenu.
Amen.
Mili yenu na afya yenu ikapewe amani kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amina.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Pokea tu amani.
Amen.
Unajua mwili ukiwa na amani, mwili ukiwa na amani wapendwa, roho ina amani pia, si ndio?
Napokea. Amen.
Si ndio?
Amen.
Tunaposema mwili uwe na amani, yani angalau Mungu asitishe magonjwa, si ndio?
Amen.
Yeah, zile karaa za ajabu ajabu, mara sijui kansa, mara sijui kifaduro, kichocho, mara sijui Mungu alete amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Amani iongezeke kwenu.
Amen.
Ehe, akasema
Na mimi naweka amri
na mimi naweka amri
ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai.
Mpigieni Yesu makofi. Mfalme amekataa kuabudiwa. Mfalme amekataa kuabudiwa wala kusujudiwa wala kuombwa. Amesema mimi hapana, katika ufalme wangu watu watetemeke. Lakini mtu gani kasababisha? Danieli. Rafiki, wewe usifikiri kwamba eti wewe Danieli anakuzidi sana. Hapana. Danieli anahiti kwenye hadithi yake, kwenye kitabu chake, kwa sababu ni yeye. Lakini wewe utahiti kivyako.
Amen.
Wewe una nafasi kivyako.
Amen.
Uiandike historia yako mwenyewe.
Amina.
Ikilazimika leo kurejea maisha yako, watu wanasoma nini kwako? Haleluya.
Amen.
Watu wanasemaje kuhusu maisha yako ya maombi? Watu wanasomaje kuhusu maisha yako ya ibada? Watu wanasemaje kuhusu maisha yako ya kesho na kesho kutwa? Yeye anasema watu watetemeke. Sio waniabudu mimi. Watetemeke kwa sababu gani mtumishi?
Watetemeke kwa Mungu aliye hai, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Dario anakiri kwamba ana ufalme unaoharibika, ufalme wake haudumu, yeye sio wa milele, yeye hana nguvu, yeye hana uwezo wa kuokoa, kwa sababu walimbambikizia wakamwabudu, sasa amekataa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa sikiliza, hata mizimu ya kwenu inakataa. Inasema wewe tetemeka kwa Mungu wako wa The New Hope, Mungu wako wa mbinguni.
Amen.
Mungu wako mwenye nguvu.
Amen.
Mungu wako mwenye uwezo.
Amina.
Mungu wako wa mbinguni unayemwabudu usiku na mchana, tetemeka kwake.
Yes.
Acha kutetemeka kwa wasiofaa.
Amina.
Acha kutetemeka kwa wasiofaa.
Amen.
Sikiliza, maombi yatakubadilisha.
Amen.
Maombi yatakubadilisha jina.
Yes.
Maombi yatakubadilisha sifa.
Yes.
Maombi yatakubadilisha msimamo.
Yes.
Maombi yatawafanya ambao walikuwa wakutarajii wakuulize, dada unaitwa nani?
Yes. Yes.
Kaka unaikaa wapi?
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Umekaa tu umekomaa, hata katoto kadogo akaweza hata kukupa 200 yake ukatunzea, akakuamini. Huaminiki. Ukiwa huombi, hata Roho Mtakatifu hatuamini, hawezi kuweka kitu chake kwako. Ikiwa tu katoto ka nyumbani kwenu kana kushtukia 50 yake. Siku nyingine kaliacha pipi kakakuta haipo, na kakajua ni wewe tu, kwa sababu hamna mtu mwingine. Kwa sababu ya nini? Ya kutoaminika. Lakini Mungu akikuheshimu akakuamini, ataachia vitu kwake.
Amen.
Utanena na vitu vitatokea.
Amen.
Angalia, kitu cha muhimu ni hiki. Unaweza ukaenda kuomba, shetani akaongeza maumivu. Hiyo sio sababu. Hata Israeli aliwakuta hawa, Musa kukata tamaa. Musa angekata tamaa, Israeli walikuwa watoke utumwani. Lakini kwa sababu ya kukomaa, komaa mpendwa. Ukianza kufunga siku ya kwanza utasikia madonda yote yameamka. Tena na ile sauti waliokuambia una madonda kule hospitali ndio itakukumbusha. Miaka mingine yote ilikuwa hujakumbuka kama una madonda. Siku ile ukianza maombi unakumbuka daktari akwambia una madonda. Hebu mpigie Yesu makofi.